Neno alhamdulillahi ni neno ambalo watu wengi hulitumia, Waislamu kwa Wakristo na dini zinginezo. Hivyo neno hili limekuwa ni neno la kawaida sana kwa kila mmoja wetu kulitumia. Lakini neno hili asili yake ni neno la Kiarabu, yaani alhamdu, kila sifa njema, lillahi, miliki yake Mwenyezi Mungu. Neno hili ni dogo kwa herufi zake, lakini neno hili ni kubwa kwa matukio yake na matendo yake. Kwa namna nyingine ninaweza nikasema neno hili sawa na kumshukuru Mungu katika kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekujalia kwalo. Kwani Mwenyezi Mungu humjalia mja wake kwa mambo mawili, mazuri ama mabaya. Basi neno alhamdulillahi hutumika humo. Sifa kubwa ninayotaka kukupa leo, nitakupa kisa kimoja cha Nabii Musa pamoja na mcha Mungu mmoja hivi. Mcha Mungu huyo alikuwa ni mvumilivu sana, mcha Mungu ambaye alikuwa na watoto wake watatu, mkewe pamoja na kijakazi wake. Mcha Mungu huyo alivumilia mambo mengi sana aliyokuwa akifanyiwa na jirani yake. Jirani yake alikuwa akifuga mifugo mchanganyiko. Jirani huyo alikuwa akifuga ng'ombe, kondoo, mbuzi pamoja na nguruwe. Basi jirani wa mcha Mungu huyo alikuwa ni kero kwa mcha Mungu huyo. Basi siku moja ilikuwa ni siku kubwa sana kwa mcha Mungu huyo, siku ambayo alipimwa imani yake na kuangaliwa kuwa amefikia kiwango gani. Basi jirani huyo wakati anasafisha zizi lake la ng'ombe, ndipo jirani huyo alichukua kinyesi cha wanyama wale na kumwaga karibu na jirani yake. Jirani huyo alikuwa ni mvumilivu sana kutokana na uchamungu wake. Basi ile hali alivyoiona, aliona ni hali nzito katika maisha yake. Hivyo basi siku moja Nabii Musa alipokuwa akipita, alijaribu kumwita ili kumuuliza maswali. Siku hiyo Nabii Musa alipokuwa akipita kuelekea katika mlima mkubwa ambapo mara nyingi huzungumza na Mola wake, ndipo njiani alikutana na mcha Mungu huyo, na mcha Mungu huyo akamuuliza, "E Nabii wa Mungu, na kuomba ukaniulizie kwa Mungu kwamba jirani huyu ninayeishi mimi naye karibu atakufa lini, kwani imekuwa ni kero sana kwangu." Nabii Musa amemuuliza akamwambia, kwa nini unataka kujua kifo cha jirani yako? Mcha Mungu yule akasema, mimi sihitaji kufa kwake, ila nahitaji kujua atakufa lini, ili nijue haya ambayo ananifanyia nitavumilia kwa muda gani. Mcha Mungu yule akajibiwa na Nabii Musa akasema, akamwambia, ngoja nielekee mlimani nikazungumze na Mola wangu, Mola ambaye ndiyo atanipa majibu juu ya kifo cha jirani yako. Mcha Mungu yule taratibu akajongea na kurudi nyumbani kwake. Mcha Mungu ambaye alikuwa na watoto watatu, mkewe pamoja na kijakazi wake. Mcha Mungu alivumilia visa vingi alivyokuwa akifanyiwa na jirani yake, visa ambavyo kwa mtu wa kawaida usipokuwa na hofu ya Mungu huwezi kuvumilia hata kidogo. Yaani ilikuwa ni tabu sana. Yaani ninaweza nikapiga mfano kwa sasa watu wa leo tunavyoishi, kiukweli hatuwezi kuvumiliana kwa mazito hayo aliyokuwa akiyafanya jirani huyo wa mcha Mungu. Basi baada ya masaa machache ndipo Nabii Musa akarudi kutoka zake mlimani Na kwa bahati nzuri akamkuta mcha Mungu yule njiani akimsubiri kwa ajili ya majibu. Nabii Musa akamwambia, majibu niliyopewa na Mola wangu ni kwamba huyu mtu atakaa muda mrefu sana, ana miaka kama 100 hivi, ataendelea kuishi. Hali ile ilimchanganya sana mcha Mungu yule na kuona da, kumbe kuna muda mrefu sana nahitajika nivumilie juu ya yote ninayofanyiwa. Basi hakuzungumza lolote. Mcha Mungu yule akaondoka mpaka nyumbani kwake na Nabii Musa akashika njia yake. Ajabu na maajabu ya neno alhamdulillahi, yaani maana yake ni kumshukuru Mungu katika kila hali, lilionyesha miujiza yake baada ya mcha Mungu yule kuondoka nyumbani na Nabii Musa kushika njia yake kuelekea anapoelekea. Mcha Mungu yule aliporudi nyumbani akaita familia yake yote kwa pamoja, akawaambia, ndugu zangu, mke wangu, watoto zangu pamoja na kijakazi wangu, ningetaka niwaambie jambo moja la muhimu sana. Basi wote kwa pamoja wakawa wakamsikiliza kiongozi huyo wa nyumba hiyo, mcha Mungu huyo, wakamwambia tunakusikiliza. Basi mcha Mungu yule akazungumza na kusema, jamani, inapaswa tuwe wavumilivu sana, kwa sababu nimeongea na Nabii Musa akaongea na Mwenyezi Mungu, na jibu aliyompa jirani yetu huyu anayetupa kero za vinyesi, atakaa kwa muda takribani miaka 100 ndipo atakapoondoka katika ulimwengu huu. Mcha Mungu yule aliambia familia yake. Basi kila mmoja katika familia yake alitamka neno alhamdulillahi, yaani kila sifa njema miliki yake Mwenyezi Mungu, neno ambalo hutumika na watu wengi sana na watu wa dini zote. Basi mcha Mungu yule alisema alhamdulillahi, na watoto zake walisema alhamdulillahi, na mkewe pamoja na kijakazi pia nao kwa pamoja walisema neno alhamdulillahi. Masiku yakapita baada ya mcha Mungu yule kuzungumza na familia yake kwa uzuri, na baadaye mcha Mungu yule akawa anaendelea kutoa kinyesi kile ambacho mara nyingi humwagwa karibu na nyumba yake na jirani yule. Basi masiku yakaenda yakapita kama siku 3 hivi ama 4, ndipo jirani yule aliyekuwa akifuga mifugo ile akafariki dunia. Yaani Mwenyezi Mungu akamtuma Israel kuchukua roho ya jirani yule. Mcha Mungu yule alistaajabu kuona kwamba jirani yule amefariki kabla ya siku ambayo aliyoambiwa na Nabii Musa. Mcha Mungu yule alipata maswali ya kujiuliza na kuona kwamba je, Nabii Musa atakuwa ni mwongo ama Mungu ameniongopea? Lakini mcha Mungu yule kutokana na ukubwa na uwezo anaoamini juu ya Mola wake akajua kwamba mcha Mungu hakuna Mola ambaye anasema uongo hata kidogo, kwani Mwenyezi Mungu hana sifa ya uongo na sifa ya uongo ni wanadamu. Lakini mcha Mungu yule akaona nisibaki kukaa kimya tu. Baada ya kumaliza mazishi ya jirani huyo ambaye aliyekuwa ni kero kubwa kwake, akamfuata Nabii Musa na kumuuliza, ewe nabii wa Mungu, nilikuuliza juu ya maisha ya jirani yangu na ukanijibu kwamba umezungumza na Mola wetu, ametuambia kwamba atakufa baada ya miaka 100 ijayo. Je, imekuwaje sasa jirani huyu amekufa ndani ya siku chache hizi? Nabii Musa akamwambia, mimi sina jibu la kukupa, ila kitu ambacho nitakusaidia ni kitu kimoja tu. Ngoja nikazungumze naye kwa mara nyingine. Nabii Musa akashika njia na kuelekea huko mlimani kama ilivyo ada yake ya kumwomba Mola wake.
Huko alipomaliza ibada zake, akamuuliza tena Mwenyezi Mungu kwa swali lile lile ambalo aliambiwa na mcha Mungu yule. Nabii Musa akamuuliza Mwenyezi Mungu, ewe Mungu, mja wako anauliza, ulisema yule kijana jirani atakaa miaka 100 mbele ndipo aje kufa. Je, kitu gani kilichomfanya afe mapema kiasi hicho na ametumia siku chache sana? Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, nisikilize nikwambie, yule kijana siku ambayo uliomwambia kwamba yule jirani yake atafariki ndani ya miaka 100 ijayo, kijana yule alitamka neno alhamdulillahi, kwa maana alinishukuru mimi kwa mabaya yale ambayo alikuwa akifanyiwa na jirani yule. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, alhamdulillahi ya mcha Mungu yule imepunguza miaka 20 ya jirani yule, na alhamdulillahi ya watoto watatu wa mcha Mungu yule imepunguza miaka 60, kwa maana kila alhamdulillahi moja ilibeba na kupunguza miaka 20 ya umri wa jirani yule. Watoto watatu wote walisema alhamdulillahi. Ukizidisha kwa 20 unapata 60. Ukijumlisha na alhamdulillahi ya baba yao unapata 80. Ukijumlisha ya kijakazi alisema alhamdulillahi, basi nayo ilikuwa alhamdulillahi ya 100. Na yule kijana kijakazi alisema alhamdulillahi, hapo ndipo ikamaliza kabisa hata miaka ya ziada ya kuishi kijana yule. Neno alhamdulillahi ndiyo lililofanya kazi na kuthibitisha kuwa mcha Mungu huyo ameshukuru alhamdulillahi, na alhamdulillahi ndiyo imekuwa sababu ya kijana yule kuondoka katika ulimwengu. Neno alhamdulillahi, kama ambavyo mwanzo nilikwambia, ni neno fupi lenye herufi chache, lakini ni kubwa mbele za Mola wako. Mara tu unapofanyiwa jambo baya ama zuri, basi jambo la kwanza kufanya ama kusema, sema alhamdulillahi. Yaani kila sifa njema miliki yake ni Mwenyezi Mungu. Nabii Musa baada ya kupata jibu hilo akaelekea mpaka kwa kijana yule na kumweleza uhalisia katika kile kilichotokea, na ndipo akapata jibu halali kabisa la kujua kwamba kumbe ukimshukuru Mungu, Mungu anachukua shukurani yako kuwa ni adhabu kwa yule anayekufanyia makosa. Ndugu mpenzi, si hayo tu yaliyoleta faida ya neno alhamdulillahi, yani faida ya neno kushukuru, kwani faida ya neno kushukuru ni kubwa sana. Nikupe kisa kimoja kingine ambacho kitakupa faida kubwa sana kwa kusema neno alhamdulillahi. Kulikuwa na kijana mmoja mpendwa, kijana mmoja mpole sana aliyejaliwa kuwa na mke na watoto. Kijana huyo alikuwa na mke mzuri sana. Mke huyo siku moja, wakati kijana huyo amerudi nyumbani kwake, alimwambia jambo moja: mume wangu, usiporudi na mbuzi katika sikukuu hii, basi ujue mimi nabeba vilago vangu na kuondoka, na hapo ndipo itakapokuwa mwisho wa maisha yetu mimi na wewe. Kijana yule alikuwa akimpenda sana mkewe, na hali ile ilimnyong'onyesha sana kutokana hali yake ya kifedha haikuwa nzuri. Kijana yule alimwambia mkewe, mke wangu, kwa nini unifanyie mambo kama hayo? Mimi kwa sasa sina kipato cha kununua mbuzi, na kwa nini useme nisipoleta mbuzi basi mwaka huu ndiyo itakuwa mwisho wa ndoa yetu? Mke wangu, mbona umezungumza maneno mazito sana? Mkewe akaendelea na kusisitiza, na kusema, kamwe kamwe sitoweza kubaki kwa sababu mimi nataka sikukuu hii tupate mbuzi tuchinje, nami na watoto wangu iwe faraja ya kufurahi. Basi kijana yule alivyoondoka katika mizunguruko yake, kwa kuwa anampenda sana mpenzi wake, na kama ilivyo ada vile vijana wengi wakipenda basi hupenda mazima, na wakati mwingine huchanganyikiwa juu ya maagizo ya wapenzi wao wanaowapenda. Kijana yule alikuwa akiwaza na kuwazua, lakini hakuwa na jibu kamili la kupata, kwani hakujua jinsi gani anaweza kumpata mbuzi. Basi kijana yule akaenda kupambana, akabeba zege, akafanya kila lililowezekana ili mradi tu aweze kupata thamani ya pesa inayokidhi kumnunua mbuzi ili apate kumridhisha mke wake asiondoke. Kijana yule alikuwa ni kijana mpambanaji sana na kijana ambaye alikuwa anamjua Mungu. Basi kijana katika struggling yake, yaani mapambano yake ya kutafuta, kijana yule alijikuta amepata shilingi 70,000 ambayo alikwenda kununua mbuzi, na kwa kuwa alikuwa bado yuko bize sana, alimtuma jirani yake mmoja hivi ampelekee kwa jirani mbuzi yule ili apeleke nyumbani kwake. Basi kijana yule alipopewa maagizo yale, akaelekea moja kwa moja na mbuzi yule mpaka kwa jirani yake. Alipofika pale akamwambia, huyu mbuzi nimetumwa kwenu. Alisahau kumwambia kwamba huyu mbuzi nimetumwa kwenu ili umpeleke nyumba ya pili kwa kina fulani. Basi kijana yule aliendelea na kazi huku akimwacha yule mbuzi akipelekwa na jirani. Basi kijana yule wakati anarudi alijua sasa nyumbani ndoa imenoga, kwa sababu mbuzi tayari nimekwisha peleka na kila kitu kinakwenda sawa. Kijana yule alirudi mpaka nyumbani, na alipofika nyumbani alimkuta mkewe amenuna nununu na watoto wamekasirika. Kijana yule alishangaa kwa sababu hakuona mbuzi mazingira yale, na hakushindwa na hakuweza kabisa kumwambia mkewe kwamba niliagiza mbuzi ila hakufika. Kijana yule alitoka mpaka kwenda nyumba ya jirani. Kijana yule alipofika nyumba ya jirani alikuta familia ya jirani imefurahi sana, wengine wakila miguu, wengine wakinywa supu, na wengine wakila mpunga kwa mbuzi, na wengine wakipika pilau ya mbuzi. Kijana yule alishangaa na kuona mazito yamefanyika juu ya yule kijana aliyemwagiza apeleke mbuzi kwake. Hivyo lililotokea ni vice versa. Kijana yule alinyamaza kimya, hakusema jambo lolote. Alisema neno alhamdulillahi, yani kila sifa njema miliki yake Mwenyezi Mungu. Kijana yule alisita kuzuia mlo ule wa mbuzi kwa jirani yake, kwa kuwa mbuzi yule alikuwa ni wake, lakini aliona mbuzi yule kuwapa faraja jirani zake ni sehemu ya ibada. Hivyo alichofanya yeye ni kusema neno alhamdulillahi, kisha akaondoka na kuelekea kibaruani kwa mara nyingine. Kijana yule aliikimbia nyumba yake kwa kuogopa maneno ya mkewe, kwani angesema kuwa mbuzi yule ni wake, makubwa yangemtokea. Basi kijana yule wakati anakwenda njiani alimkuta baba mmoja wa Kiarabu anatembea polepole sana. Kijana yule wakati amemwona baba yule wa Kiarabu anatembea polepole, ndipo kijana yule alimsogelea na kumuuliza swali. Hali yako mzee? Ah, mimi si jambo. Sijui wewe unaendeleaje? Ah, mimi ninaendelea vizuri. Mbona unaonekana mwendo wako ni mdogo mdogo sana? Babu yule akajibu, kijana wangu, mimi nina matatizo ya sukari. Kabla hajamaliza majibu yale, babu yule akadondoka chini na kuzimia. Kijana yule akambeba na kumweka pembeni na kuanza kumpepea. Kijana yule alishikwa na butwaa sana kwa tukio lile na akajiuliza, kama nisingekuja kumsalimia babu huyu, kipi kingetokea? Mbona leo ni kama siku yangu ya mkosi? Lakini kijana yule kwa kuwa anamjua Mungu alitamka kwa mara nyingine neno alhamdulillahi. Basi baada ya muda mfupi ikapita Range Cruiser. Kulikuwa na mabosi wawili wa Kiarabu walikuwa wakimtafuta baba yao yule ambaye aliyedondoka. Kumbe mzee yule alikuwa yupo katika mazoezi, na baada ya muda kuchelewa kurudi, ndipo nyumbani kwake walipata shaka na kumfuatilia njia ambayo mara nyingi hupita. Ndipo akamkuta kijana huyo na babu yule akimpepea. Wakafungua Land Cruiser ile na kumwambia na kumsalimia na kumuuliza ilikuwaje. Kijana yule aliwaelezea kwa urefu na mapana juu ya yote ambayo yaliyotokea. Hivyo basi yale yaliyotokea yalikuwa ni mambo ambayo Mungu aliyakadiria. Basi Waarabu wale walimchukua baba yao na kumwamuru kijana yule apande katika gari ili waelekee wote nyumbani, kwani kwa kile alichokifanya kilikuwa ni kikubwa na chenye thamani juu ya mzazi wao. Walipofika kule, na siku ile ilikuwa ni siku ya Idi, basi wale Waarabu walimshangilia sana yule kijana na kumfurahia juu ya mazuri aliyoyafanya kwa baba yao. Kijana yule alitulia tu, akatokea bosi mmoja, ni mtoto wa yule baba aliyedondoka. Alichukua shilingi milioni 5 na kumkabidhi kijana yule, na kisha akamwamuru mfanyakazi akamtafute ng'ombe mkubwa aliyenona, amkabidhi, amwekee katika gari na kumpelekea kijana yule nyumbani kwake. Kijana yule alishukuru sana na kuona alipoteza mbuzi na Mungu akampa ng'ombe kwa ajili ya neno fupi lenye herufi chache la kusema alhamdulillahi. Kumshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillahi kuna faida kubwa sana. Faida ambayo utaipata ni kubwa, ni zaidi ya upendo, kwani Mungu husema mwenye kumlisha ama kumfurahisha mwenzi wake, basi Mungu naye atamfurahisha zaidi. Kijana yule alikataa kuwadhalilisha jirani wale kwa kuona kuwa familia yao imefurahia tayari. Hivyo basi alimshukuru Mungu na Mungu amemfurahisha zaidi. Simulizi hii ni nzuri sana ambayo itakupa wewe mafunzo makubwa na kujua faida ya neno chache tu, neno lenye herufi chache, neno dogo sana kutamka, neno ambalo ukilitazama unaweza ukaliona ni neno dhalili sana. Lakini neno hili ni kubwa mara tu unapolisema. Basi ukilisema kutoka ndani ya mtima wako, Mungu ulipokea na Mungu ukupa badala yake. Natumai umejifunza kitu katika neno hili, neno la alhamdulillahi. Natumaini yangu kuanzia leo itakuwa ni neno rafiki kwako katika kinywa chako mara tu unapokutwa na jambo zito na mambo ambayo yatakufanya uwe mnyonge katika hii dunia, basi litamke neno hili iwe ponyo na dawa kwako kwa kusema alhamdulillahi. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, hii ni Mengi Simulizi, inakuletea mambo mbalimbali, mikasa na visa vya watu vilivyotokea katika mapenzi, mahusiano na hata elimu ya dini zote zile, ambayo mikasa hiyo itakuwa ni elimu kwetu na kutufanya tumjue Mungu na kutufanya tujue uhalisia wa maisha yetu.
Tumeliona tayari mimi nawe neno alhamdulillahi, neno lenye faida kwetu, neno kubwa, neno lenye thamani. Basi anza leo katika kila lile ambalo utafanyiwa na kufanya, basi usisahau kusema neno alhamdulillahi. Na kuomba unifanyie upendeleo wa kusubscribe kama ndiyo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu. Kwa kufanya hivyo, ngoja mimi niseme tu alhamdulillahi kwa kufanya subscription, yani subscribe katika chaneli yangu. Kwani kwa kusema hivyo Mungu atakulipa, nami nitakuwa nasonga nawe tunajifunza kwa pamoja visa na mikasa tofauti ili tupate kupata elimu. Niseme tu kwa mara nyingine, alhamdulillahi kwa kunisikiliza. Nashukuru, nami nakuombea Mungu akubariki, akupe afya njema. Asante kwa kunisikiliza. Mimi ni Mr. Mengi aka Kisiki. Karibu